Ni hali ambwa ni na bwa mwale mbona ni hakunda tiboti tabwana wambwela ni nkunda taboti tabwana wapo nani hapo kwata dina bwana. Ya bwana ya kana bwana.
Kuna jambo gani jipya? Mbona mmetuita mapema hivi?
Kuna jukumu natakiwa niwape, na natakiwa mlitekeleze mapema kabla ya kesho.
Ni jukumu gani hilo?
Wanahitajika wanamwali wawili wasiokuwa wachafu, na kazi hiyo mtaifanya leo leo, na kisha mtairudisha hii hazina kwangu.
Sawa, tutalitekeleza vyema.
Kwa hiyo jukumu langu la kwanza linaanzia wapi?
Jukumu lako la kwanza ni kuhakikisha unamlinda Mwasi asizulike na kitu chochote kile, na kuilinda hazina iliyopo kifuani mwake isichukuliwe na mtu yoyote yule mpaka pale tutakapomalizana nao. Hilo ni jukumu lako la kwanza. Lakini jukumu lako la pili, hilo ni ngumu sana, ndilo litakalokufanya uione hii kazi ni ngumu. Japo hatuna mashaka na wewe pindi utakapokamilika.
Naweza vipi kukamilisha majukumu mawili nikiwa peke yangu, ikiwa bado natakiwa kuongezewa nguvu nyingine? Kwa maana hizi pekee hazitoshi kukabiliana na majukumu makubwa kama hayo. Na ni adui gani huyo ambaye bado anatakiwa kukabiliana naye?
Jukumu lako la pili ni Zita Mwanakombo, ambaye mpaka sasa ameelekea Tornado kwa ajili ya kuongeza nguvu ili aje kuchukua hazina iliyopo kifuani mwa Mwasi. Haijaishia hapo. Zita na Kakoso ndio waliomtoa mdogo wako sadaka ili iwe sababu ya yeye kupokelewa Tornado.
Kwa hiyo Zita na Kakoso ndio anahusika juu ya mauaji ya mdogo wangu. Na kwa nini wamtangulize kwa masadaka katika ardhi ya Tornado? Basi ametangaza vita na mimi, na hakika sitomwacha hata mmoja. Nitahakikisha wote wanaingia katika mgongo wa ardhi, na haki na kisasi kitakuwa juu yao. Naitwa Mzidole, mwana wa Mazinde.
Mzidole, hilo sio kusudio letu kwa sasa, na hautaki kuianza vita mpaka pale tutakapokukabidhi hazina yako. Kumbuka na usisahau asili yako.
Vipi Bwana Shahzadi? Kuna jambo lolote lile kubwa ambalo umekuja nalo?
Hapana, hakuna jambo kubwa, ila kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie, maana wewe ndio mjuzi wa hilo. Kuna taarifa njema sana nimekuja nayo, na ni jukumu ambalo niliachiwa na Maureen, na tayari nimeshalikamilisha hilo, lakini kuna sehemu nimekwama, nimekosa namna ya kuweza kuifikisha.
Hilo nalijua. Lakini hazina iko wapi?
Nayo Maureen amenikabidhi ili niweze kufanikisha hilo.
Vizuri, na nikupongeze sana, umefanya vyema. Lakini pia hata mimi siwezi kufika Tornado kwa sababu si mteule na hakuna mchawi yoyote yule anaweza kufika kule isipokuwa mtu mmoja tu. Na kama itashindikana, basi italazimika tutume wajumbe wawili ili mmoja awe sadaka na mmoja aweze kutoka salama.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Maana hiyo sadaka inatakiwa kufika huko kabla ya kesho jioni.
Yupo, anaitwa Makoko. Ni mchawi wa siri sana, ila damu yake ndio iliyoteuliwa kuweza kuingia na kutoka Tornado akiwa hai. Na ni mchawi wa zamani aliyekuwa kutoka karne ya kwanza kipindi uchawi unaanza.
Sawa, lakini unatambua mimi siwezi kujiweka wazi kiasi hicho kwa sababu muda na wakati wangu bado. Nini kifanyike kwa sasa?
Shahzadi, hilo nalitambua. Wewe unachotakiwa kukifanya, hiyo hazina mkabidhi Sengo pamoja na Maureen. Kisha wewe utaendelea kujificha mpaka pale tutakapokamilisha hii hazina yetu.
Sawa, nimekuelewa. Tafanya hivyo. Na vipi kuhusu swala la Dula? Mrejesho wake ukoje?
Kuhusu Dula, hilo niachie mimi. Leo nitakwenda kuzungumza naye, kisha nitawapa mrejesho.
Ee mtukufu Malkia uliyetukuka, uliyekuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa sana katika ardhi yetu. Karibu sana katika ardhi yetu. Nadhani unatambua utaratibu uliopo katika ardhi yetu. Na unawezaje kutembea bila hazina yako?
Hilo nalitambua vyema. Na hivi karibuni itakuwa mikononi mwangu. Niliiacha tu ili kusudi niweze kupata sadaka ambazo nitazitoa huku.
Mpaka sasa umebakiza muda mchache wa kuikaribia Tornado. Hivyo sadaka hiyo ina umuhimu ya wewe kuipata. Maana utajikuta unapoteza muda wako bila mafanikio. Na wakati mwingine unaweza kupoteza uhai wako endapo sadaka hiyo itacheleweshwa.
Lakini hakuna sadaka nyingine naweza nikatoa kwenye mwili wangu ili niweze kukamilisha kilichonileta?
Hakuna sadaka yoyote unayotakiwa zaidi ya hiyo unaifahamu wewe. Na kama itashindikana, basi damu yako wewe ndio inaweza kawa sadaka. Zita, hivyo itakuwa ni ngumu sana wewe kuishi na jina lako litasaulika tena milele.
Vipi shemeji?
Afadhali nimekuona, maana huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Kiukweli nimechoka na akili yangu haipo sawa.
Ndio umevurugwa kiasi hicho hadi hata salamu hutoi? Kwema kweli nyumbani?
Naomba unisamee shemeji. Kiukweli sipo sawa na wala sio kwema kabisa. Maana mpaka sasa sijui mume wangu yuko wapi. Ana siku zaidi ya 2 hajarudi nyumbani. Na mara ya mwisho aliniambia kwamba anaenda kushughulikia swala la kazi.
Kazi? Kazi gani? Ingekuwa ni masuala ya kazi angekuwa isharudi nyumbani. Labda kuna sehemu amepitia, lakini kuhusu kazi sidhani.
Shemeji, ina maana mume wangu hajapitia nyumbani kwako?
Hapana. Nakumbuka mara ya mwisho alipokuwa kwangu tulikuwa tunaongelea masuala ya Zita, yule mwanamke wake wa zamani. Na baada ya hapo aliondoka akaniambia narudi nyumbani. Sasa sikujua nini kilichoendelea baada ya hapo.
Ndio hivyo shemeji. Hajarudi tena nyumbani. Kiukweli nimechoka sana shemeji yangu. Hata sielewi. Kiukweli nimechoka. Maisha yangu ni mikosi tu. Yaani haipiti hata siku mbili nikiwa na furaha. Kila siku ni huzuni. Kila siku ni mateso. Sijui maisha mpaka lini. Kiukweli sijui nimemkosea nini Mungu.
Hamna, usijali shem. Yaani Maguzo hawezi kurudiana na yule mwanamke hata iweje. Labda kuna sehemu tu amepita na atarudi nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe kwa sasa nenda nyumbani shemeji.
Naona unajaribu kumtetea rafiki yako. Unasema kirahisi tu niende nyumbani na hii hali, si ndio? Naitwa Mwasi. Sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Kama kuna kitu unakijua na unaficha, nitafahamu.
Itakubidi kuzikwa hapa kwa muda wa siku 3 ili uweze kwenda kuonana na wazidole waliopita. Kisha nitakurudisha tena. Huku ibada za kuzileta nafsi za wazidole waliopita zikiendelea. Na ukiamka utakuwa umeshakamilika kuwa mfalme wa wazidole.
Hilo linawezekana. Lakini vipi kama Kakoso na timu yake wakiungana na wakaja kukushambulia? Nawezaje kurudi nikiwa hai tena?
Hapana. Kakoso hawezi kunizuia mimi. Labda kama Zita atakuwa amesharudi. Maana huyo ndo mtu hatari sana kwako. Lakini usijali. Zipo njia nyingi sana za wewe kurudi, hata kama mimi nitakuwa sipo. Maana mfupa wako ni mfupa teule katika nyota ya ukombozi. Mzidole, hakuna pingamizi. Ni swala la wewe kuamua tu.
Aha. Kuna habari gani mpya mpaka mnakuja katika himaya yangu? Na mbona ni mapema sana? Kakoso mwagiza nini kwangu?
Umejuaje kama tumeagizwa na Kakoso mwana wa Zanaba, ikiwa hatujakwambia lolote lile?
Nyie bado ni watoto wadogo sana. Nadhani bado hamjajua uwezo wa mtu ambaye mlimfuata. Nimesikia habari ya Zita Mwanakombo. Iko wapi hazina yake? Wewe bado ni kinyinginya mdogo sana. Huna hata therusi ya uwezo wa kupambana na mimi. Mimi nahitaji kuziona hizi sadaka tu. Sawa? Morin, tuachane nayo. Hii kazi ni ndogo sana kwangu. Ila mmewaza kuhusu malipo yangu mimi ya kwenda Tornado? Mmelifikiria hilo? Maana mimi sihusiki na mambo yenu.
Ipo. Wewe ukirudi utachagua kati ya hizi mbili, ya kike au ya kiume.
Sadaka gani hizo unazozihitaji? Mwalimu, mtazipata wapi hizo sadaka?
Aha. Sawa. Ila mimi nitahitaji wa kiume, maana nguvu zangu zimepungua. Kwa hiyo nahitaji jembe la kufanya kazi katika shamba langu. Nendeni mkamwambie Kakoso, kesho asubuhi mapema nitakuwa nimesharudi kutoka Tornado. Hivyo basi sadaka yangu niikute kwake.
Dula, ujio wangu hapa sio wa maongezi ya muda mrefu sana, kwa sababu huwa sina desturi ya kukaa kwenye nyumba nyeupe kama hii.
Wewe mzee ni nani haswa? Na hilo linawezekana vipi mimi kukubali kitu nisichojua maana yake? Bado sijakuelewa. Unataka nini kwangu?
Ni kweli inawezekana ukawa haunifahamu, lakini acha nikujuze kitu. Ninachokihitaji hapa ni kitu kimoja tu. Nahitaji ubebe majukumu ya marehemu baba yako, kwa sababu wewe ni asili ya utawala wetu.
Lakini kwa nini mimi jamani? Niacheni basi na maisha yangu. Naombeni tafuteni mtu mwingine, mimi siwezi. Mbona mnanipa mtihani mgumu hivyo?
Ni sawa, lakini kuna kitu ambacho unapaswa kitambue. Mimi naondoka, lakini pindi utakapokuwa tayari kubeba hili jukumu, basi nitakusubiri nyumbani kwangu pale ambapo Mzidole alikusaidia. Lakini kaa ukijua, kuanzia muda huu ninavyotoa mguu wangu hapa, utateseka mpaka siku utakapokuwa tayari kubeba hilo jukumu. Nikutakie mchana mwema, Dula.
Henombwa katapwa hati nadombwa laipwawa.
Wewe ni nani? Na mbona umesimama mbele yangu? Unataka nini kwangu?
Iko wapi sadaka ya mapokezi? Maana ardhi hii ina nafsi nyingi zisizokuwa na shukrani kama wewe. Au na wewe utaitoa nafsi yako kama sadaka?
Hapana. Sadaka nitatoa, ila nahitaji nguvu ili niweze kupambana na Mzidole pamoja na Mwasi. Nahitaji msaada wa kufika Tornado.
Hapa ulipo ni Tornado, ila hauwezi kufika unapoenda bila kutoa sadaka hiyo. Pia hauwezi kurudi bila kutoa sadaka hiyo, maana damu yako imeshapokelewa. Hivyo kama huna sadaka, basi nafsi yako ndio itakuwa sadaka.
Acha.
We mama we.
Tatizo Shedula, wewe umekomaa.
Kwa nini umeuliza swali kama hilo?
Umedondosha uchafu wako hapo chini.
Lakini sina maana yoyote.
Ni vyema kuwasikiliza watu waliokuzidi umri na maarifa.
We ni nani?
Sitaki uniambie umeota tena.
Kwa nini umewahi kuamka bila kuamshwa?
Nikuvuna ah.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Na hicho ndicho nilichofanya.
Ni kwa nini mke wako akibeba mimba au ikifika wakati fulani hivi ile mimba huharibika au watoto hufariki?
Huu ndio mwisho wako.
Naweza kuwa nyuma ya hili pia. Hiyo vita ulioanzisha itakugharimu pia.
Basi karibu ndani utie hata baraka kidogo. Unamaanisha nini labda?
Kwa ruhusa ya nani labda?
Yani kokono, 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 kokono.
Usije ukapotea.